Kutokana na mkojo. Yaani yeye alikuwa akikojoa kama mbuzi tu vile au ng'ombe, hana sheria, hajichungi, hachungi mwili wake kusafika kutokana na mkojo usimngie, na kama umemuingia basi ausafishe. Alikuwa hachungi hilo. Yeye alikuwa anajisaidia tu mkojo namna anavyojua yeye na atakavyoweza vovote vile. Hivyo ndivyo alivyokuwa. Wa amma al-akharu, ama huyu mtu mwingine wa pili, fakana yamshi bin namimati, alikuwa anatembea mitaani kwa ajili ya kugombanisha, anafitinisha yeye. E bwana, una habari wewe? Sina. Fulani bwana anakuita mbwa wewe. Fulani anasema bwana wewe umefanya hivi. Fulani bwana anasema wewe hivi. Yani anafitinisha, anakutajia jambo ambalo ni baya, watu wakilisikia, fulani kafanya hivi, inakuwa anakujengea picha mbaya kwa wale watu, au anakujengea ugomvi. Pengine mtu mnaheshimiana, mnathaminiana, mnapendana, mnaelewana, anakwenda kusema wewe umemtukana, umemdharau, umemtoa thamani, umemkashifu, umemfanya hivi. Sasa na yeye mtu unakuta anabeba fulani, kumbe mie ndo tabia yake ile, mimi namuona anakwenda sehemu ile, kumbe ena anakwenda kilisema. Hapana, Muislamu hutakiwi kuwa mpumbavu kiasi hicho. Huu ni upumbavu, wewe umeambiwa kitu tu unabeba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, akikujieni fasiki yoyote na habari yoyote, basi fanyeni bayana kwanza, takeni kujua uhakika wa kile mlichoambiwa kabla ya kukihukumu na kukitolea maamuzi. Kwa nini? Kinachohadhariwa hapo na tunachotakiwa sisi tusikiingie ni kitu gani? Antusibu qauman bijahalatin, msije mkawasibu watu kwa ujinga, msije mkavunja heshima za watu kwa ujinga, msije mkasababisha watu kufikwa na mabalaa na matatizo, kuharibikiwa na mambo yao kwa sababu ya ujinga. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, afu ikaja ikawa ni wenye kujuta kwa hicho mlichokifanya. Hii ndio target ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameilenga. Kwa hiyo sifa ya Muislamu sio kwamba imekujia habari pale pale na wewe unabeba. Tumefahamiana eh? La, haitakiwi hivyo. Fa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Linapojia jambo linalozungumzia amani, jambo ambalo lina furaha kwa Uislamu, au hofu, jambo ambalo lina madhara kwa Uislamu, adha'u bih, kulichukua na kulieleza. Walau radduhu ila rasuli, basi laiti kama jambo hilo baada ya kulipata wangelirejesha kwa mtume wakalitakia uhakika. Wa ila ulil amri minhum, au wakalipeleka kwa wale ulil amri miongoni mwao, watu wenye maarifa, watu wenye akili kubwa na elimu nyingi kuliko wao. La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, wale wenye istinbat wangelitambua jambo hilo. Lakini leo hatuna sifa hii ambayo imekatazwa na Qur'ani yenyewe. Imetakiwa hapa tuifuate na Qur'ani imetutaka tuifuate. Sisi kile tulichokatazwa na Qur'ani ndio unakuta tunakifanya. Inapokuja habari kwanza, hapana, usiichukue ukaihukumu, itafutie uhakika wake